Mbona mbio mbio? Kuna usalama?
Jessica naumwa sana. Na hapa wamemkimbiza zahanati. Kabidi mimi nije kuwapa taarifa.
Anasumbuliwa na nini?
Hakuna anayejua. Nadhani tutajulia huko huko.
Unaenda wapi?
Ina maana hujasikia taarifa?
Hata kama Jessica ushaachana naye na hakuhusu chochote, hata akifa.
Twendeni.
Odi. Odi mtaalamu. Kazi umeifanya vizuri sana mtaalamu, lakini kwa sasa nahitaji Vedasto amchukie sana Jessica na anipende mimi kuliko kitu chochote.
Hilo limeisha, tena ni rahisi sana. Wewe ngoja nikupatie dawa.
Hatuangalii mtaalamu?
Hilo halihitaji kuangaliwa Margaret. Ngoja nikupatie dawa, Hii dawa. Baada ya siku 2 nenda kwenye njia anaingilia ya kwenda kwake. Akiiruka kazi itakuwa imeisha.
Nakupa shilingi ngapi?
Hiyo nimekupatia. Mambo yakikaa vizuri utaniletea sukari.
Sawa.
Jessica, ninachotaka kujua ni sababu ipi iliyokufanya ufanye majaribio ya kutaka kutoa mimba.
Shemeji, Kwa nini ulifanya uamuzi wa kikatili kiasi hicho hadi kutaka kufa?
Hapana ndugu zangu, mimi wala sikutaka kutoa mimba na sijui ni kitu gani kinachoendelea.
Kwa hiyo Jessica, ulinichoka mimi mpaka na mimba yangu, si ndio?
Hapana Vedasto, hapana Vedasto, mimi sijafanya chochote. Naomba unielewe mume wangu, sijui chochote.
Wewe simama. Nilipata taarifa ya mke wako kutaka kujipa mamlaka ya Israeli. Unajua hawa wanawake wapuuzi kweli.
Tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri na mimba haijatoka.
Unajua hapo Mungu alikuwa anaonyesha ukubwa wake. Sasa huku unakokwenda usiende. Ni heri urudi ulikotoka.
Kwa nini?
Huku kuna mtego. Na mtego huu sijajua unahusiana na nini. Sijajua ni ili ufe, uwe kichaa au upoteze kumbukumbu. Sijapata maana halisi ya mtego huo.
Acha nikapumzike, nimechoka.
Kwa hiyo umenidharau, sio?
Nipishe. Hivi unajua umeniharibia mambo yangu kiasi gani?
Kuhusu kukuharibia mambo yako, hiyo sina uhakika. Ninachofahamu mimi, ninakupatia tiba sahihi ya shida yako.
Nani kakutuma kwangu?
Hivi wewe nani alikwambia kuti ya miti, mizizi na majani yanayotambaa inaweza ikawa dawa ya kumtuliza mmeo? Nisikilize, tiba sahihi ya kumtuliza mmeo ndani ni huba. Na hakuna mwanaume anayopenda mwanamke anaompandishia sauti na kumpalamia tu. Nikueleze kitu hapo, mpe haki mmeo ya kukutawala ili yeye akupe haki ya kukupenda.
Habari za toka jana mume wangu. Vedasto,
Najua nimekukosea sana mume wangu, naomba unisamee. Macho yangu yaliudanganya ubongo wangu, nikakosa kabisa ujasiri wa kukilinda cha kwangu, na tena nikaamini maneno ya Tunu.
Nitolee mashairi yako hapa. Uliondoka na kila kitu, hakuna ulichobakiza humu ndani. Hukuniachia hata nguo ya kuvaa. Wewe nenda kaendelee na maisha yako. Wapo wanawake wanaojua kujali, watakusaidia. Wewe nenda.